Wewe ni mtu wa karibu ambaye unafanya kazi na Dozen. Kwa watu ambao mfahamu Dozen, Dozen ni mtu aina gani?
Dozen ni mtu smart, ni kijana smart ambaye actually ni miongoni mwa vijana wa mwanzo mwanzo kabisa kwenye media, pata jina kubwa sana, lakini pia kupata hata endorsements za maana sana kutoka kitambo hicho. Dozen ana jina lake moja hivi anaitwaga B Balozi. Kipindi hicho, yani kipindi hicho. Ni kaka yetu kwenye media, na mimi mwenyewe Dozen ni kaka yangu kwenye media, hata kiumri pia amenipita. Na wakati anaanza kufanya kazi Clouds Arusha, mimi nilikuwa niko nasoma. Nilikuwa niko chuo, ndo namaliza maliza sekondari na nadhani naingia chuo. Kwa nilikuwa namsikiliza na ni miongoni mwa watu ambao wananivutia kusikiza kwenye radio. Ni role model wetu kwa muda mrefu sana. Yeah. Kwa hiyo na ukiachia mbali maisha ya utangazaji na nini, baadaye tumekuja kuwa marafiki. Of course amenipokea kazini na ubinadamu wake ulinifanya nijihisi kuwa sehemu ya marafiki zake, kwa sababu pamoja na kwamba amenizidi kiumri pengine ama na kikazi na kwa jina na kwa kutangulia kufanya kazi kwa miaka mingi kuliko mimi, lakini sikuona hiyo gap, sikuona hiyo huo mpaka, au sikuona hilo gate kwamba eti mimi ni mkubwa labda ni wa siku nyingi labda. Yeah. So ana ushirikiano mzuri sana na watu, na sisemi kwa sababu nataka kupendezesha kamera, hapana. Na kitu kingine pia, hata kwenye maisha ya kawaida ni mtu poa sana. Tulikuwa tunafanya party sana mara nyingi za kufanya majumbani kwetu na nini, tulikuwa tunafanya kina Dina Marios, tunaenda kwa Dina Marios, tunapika, tunakula, tunaenda kwa nani, yani kwa amazing sana. So hapo tuli socialize vizuri sana. Ni mtu poa kusema kweli.